Kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais. Sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa. Hata mimi nilishikwa. Mimi mwenyewe nasemanga niliona polisi kama karibu 10 na kitu. Wako na sura nzito kama ile uji napewa mama maternity wakitanitafuta kwangu. Kwa sababu nilikuwa na kufuata na Rais William Samoei Ruto. Hatutaki kuwa mahali ambapo wachache watafanya sisi tufanye uamuzi, tutafuata huyu ama tutafuata huyu. Hiyo hatutakubali kama mlima. Na niseme ya pili nikimalizia. Ukiangalia sehemu zozote zile, na naongea kwa Kiswahili ndio pia ifike mbali. Ukiangalia kwa Waluhya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wajinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika, kuliko tupige hesabu mwaka wa 2027 ni nini ingine tutapata. Tutaenda sote tunaanza kung'ang'ana mikutano ya suku, tunataka tufike tuchukue kiti ambayo iko na naibu wa rais. Wale wengine wanarusha ndoana katika ziwa kushika wale samaki wengine wamebaki katika ziwa. Ithuĩ no ithuĩ tũrĩatega samaki thamaki iria igĩkabu-inĩ. Ũguo nĩ wega kweli? Kwa hivyo nasema naibu wa rais, sijaongea kwa muda mrefu na sitaenda zaidi hapo, lakini mimi sitakwambia mengi, lakini najua Kirinyaga mahali niliko. Kwa sababu hao watu walipotuchagua mimi, wewe na rais, hatukupoteza kura katika police station yote Kirinyaga hii. Ni kusema tuna wafuasi. Tuko nyuma yako, ukisema tupige kona tutapiga, wewe endelea kushikilia rais, na mwenye ajui aende asome Exodus, kitabu ya Kutoka 17. Inasema kwamba Musa wakati alikuwa na shida, alikuwa anashikiliwa mikono na Aaron na Huri ndio aweze kuwaokoa wana Israeli ambao walikuwa na vita na Waamaleki. Leo sisi ndio Waamaleki tutakushika mkono na wewe ushike rais, tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tumesonga mbele. Kwa hiyo mengi na machache, ningetaka tusimame na tumpigie makofi, tumulaki na mkaribisha naibu wa rais. Tupige makofi 1. Karibu sana naibu wa rais.
Thank you. Tafadhali tuketi. Familia ya marehemu mwalimu wangu Julius Kano Ndombi, my Judith and your children, my Lord Bishop and the clergy, Senator wetu Bwana Murango, Women Rep Gacheri, waheshimiwa wabunge wale wamefika hapa, watu wa Kabare na Gichugu na Kirinyaga kwa jumla, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Ngai nĩ mwega.
Ngeithia iciara nĩ Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amen.
My Lord Bishop, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Mama and your children, I have come to pay my respect to my teacher, my mentor, my friend, a great man, a man who molded us to be what we are today through great leadership and mentorship. A great man who have transformed many people into responsible Kenyans and great minds. I came to Kianyaga in 1978 when Julius Kano Ndombi was the deputy principal and the late Kavuthu was the principal. And thereafter, before the end of the year, when I was in Form 1, he was promoted to be principal. And we stayed with him until 1981, when I did my KCE. And he asked me to come back for Form 5 and 6. Na tukaketi naye pale for those 6 years. And I must say today, because it's good to be truthful, and it's good to say it as it is. In the beginning, when I was in Form 1, Form 2, I was not a very good person.
Kwa mtu ya kona kona. I had some fellows who are keeping wrong company. Kwa kijana mwingine hapo Kangaita, sitaki kutaja jina yake kwa sababu ni marehemu. Alikuwa ananipotesha njia. Huyu mwalimu amelala hapa akanitafuta. Sema mimi nikikuangalia, you've got a good mind, you are focused, you are sharp, you can be somebody in this country someday. Lakini ile barabara unatembea naona utapotea. Kwa hivyo nitakunyorosha mpaka uingie line. Nani nilinyoroshwa? Mama, your husband was very harsh to me. But I thank him because kama angefanya hivyo, mimi singekuwa ningeketi hapa. Mimi ningekuwa nimekunywa makabo, ningekuwa nimezikwa kitambo. And that is the truth. And that is why I think in 2018 or 19, when I was member of parliament for Mathira, nilikuja nyumbani na timu kubwa. Nikanunua ng'ombe, mbuzi, nikatafuta marafiki, alumni, tukakuja mpaka hapo nyumbani kwa mwalimu kusema asante kwa vile alitutunza. And this great teacher knew how to spot talent. He could tell from far what is your line. Anita, kuja. Ninataka uingie debating club. Naona your power of debate iko sawa. Mwalimu akaniingisha hapo debating club. Kakuwa wasichana ya Kabare wakija, Giriabu Girls, Karoti, pale tunawanyorosha kwa maneno. Huyu mwalimu huyu akatuangalia mambo ya drama, sema ingia hapo. Mambo ya volleyball, ingia hapo. This man noticed the debating prowess in me when I was in Form 2 in 1979. And he told me, Geoffrey, I was called Geoffrey then, wewe, I want you to be a good debater, na siku moja itakuokoa. Wewe kaa hapo kwa debating, one day you remember me. So, as fate would have it, nikakuwa running mate ya President William Ruto. Martha Karua akakuwa running mate ya Raila Odinga. Tukawekewa debate. Mwalimu akanipigia asubuhi. Akaniambia, kijana, my boy, mine is very, very simple. Very simple. I taught you the rule of debate. Tonight, don't let me down. Don't let me down. Mimi nikajua sasa, mwalimu alikuwa ameniambia siku ile that one day utahitaji hii debate. Sasa nikiwa pale, watu walikuwa wananidharau sana. Sana. Hii watu ya magazeti, social media, wanasema mimi sijui kusoma, sijui kuvaa, sijui.